Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumefika hapa kanisani katika misa hii tukiwa na lengo moja kubwa, kuwaimarisha vijana ambao wamejiandaa kwa muda mrefu, walau mwaka mzima, kwa ajili ya kupokea sakramenti ya kipaimara. Kumbe leo utapewa sakramenti hiyo, tuwaombee ili kusudi wadumu katika imani, lakini pia wadumu katika maagano watakayoyaweka wakati wa kupata sakramenti ya kipaimara. Kwa matendo nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atumie, atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakuomba tujalie ili Roho Mtakatifu anayekuja awe radhi kutufanya kuwa hekalu la utukufu wake kwa kuishi ndani yetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Kitabu cha nabii Isaya. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Neno la Bwana.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 14, aya ya 22 hadi 23 na aya ya 32 hadi 33. Ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. La Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 16 aya ya 24 Hadi ya 27. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumesikia katika masomo Bwana wetu Yesu Kristo anasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Maneno haya tunaambiwa na sisi ambao tumekubali kupokea sakramenti ya ubatizo, tumfuate Kristo. Lakini kwa vile ubatizo wenyewe hautoshi, haujatosha kumwingiza mtu katika kanisa, ndiyo maana tunapata pia sakramenti ya kipaimara. Na anasema ukishachukua msalaba wako basi nifuate. Usifike mahala ukakata tamaa. Na sisi pia tuna misalaba yetu ya Ukristo ambayo tulipewa na Yesu Kristo mwenyewe. Na hii misalaba, kuna wengine wanakuwa ni wazuri kweli, wanataka kuikata njiani. Katika Ukristo kuna amri za Mungu. Tunafika mahala tunatamani hata kuziacha amri za Mungu. Katika kanisa, katika Ukristo kuna amri za Mungu. Tunafika mahala tunatamani hata kuziacha amri za Mungu. Katika kanisa kuna masakramenti 7. Kuna wengine wanataka kukata na hizi sakramenti. Kumbe leo tunapotoa sakramenti ya kipaimara, wanaimarishwa hawa vijana ili kusudi wadumu wakiwa na misalaba hiyo yao wameibeba. Wasifike mahala wakaamua kukata misalaba yao, kukata majukumu ya kikanisa, kwamba tu kwa sababu kuna majukumu fulani fulani wanayopaswa kuyachukua katika kanisa, wakaanza kuyapunguza. Pengine kwa unasali kwa kila siku, kila siku unasali, na baadaye unasema sasa nitasali mara moja kwa wiki. Ulikuwa unakuja kanisani kila siku, kila Jumapili, na baadaye unaanza kupunguza, Jumapili hii sitaenda, Jumapili hii sitaenda, na baadaye unapunguza, sema mwaka huu sitaenda. Unakata msalaba wako. Sasa mimi nawaombeni ninyi mtakaopewa sakramenti ya kipaimara, misalaba mliopewa, imani uliyopewa, Changamoto unazokutana nazo zisikusababishe ukaanza kukata msalaba wako. Katika sakramenti hii utapakwa mafuta ya Krisma kama habari njema. Kuna watu wengi ambao wanahitaji habari njema, na habari njema hii, ninyi mnapoenda msibague watu, mwende kwa maskini, mwende kwa matajiri, mwende kwa watu wa kati, mwende kwa makabila mbalimbali, na msiogope kusafiri kwenda popote kulihubiri habari njema, kwa sababu Kristo mwenyewe alianza kwa kulihubiri habari hiyo iliyo njema. Lakini habari njema hii ni ipi? Ni kuwapatia watu amani, ni kuwapatia watu furaha, ni kuwapatia watu matumaini. Tuna watu waliokata matumaini katika maisha, kuna watu waliokata tamaa. Sisi tunaopewa kipaimara na sisi tulio Wakristo tutambulikane kwa misalaba yetu ya Kikristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu amesema, mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti na kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi ya kuitakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Tutarudia sasa ahadi zetu za ubatizo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote?
Nazikataa.
Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba?
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste?
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele?
Nasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari ukiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, Roho wa hekima na akili, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa elimu na ibada, wajaze Roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nawe twende twende, speed speed.
Ana Mgore.
Ana Mgore, pokea mwili wa Paji Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Elizabeth Tatu.
Elizabeth Tatu, pokea mwili wa Paji Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Francisco Mataka.
Francisco Mataka, pokea mwili wa Paji Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Evelyn Hamisi.
Evelyn Mwamiti, pokea mwili wa Paji Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Neema Mugure.
Neema Mugure, pokea mwili wa Paji Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Nawe.
Zena Omari.
Zena Omari, pokea mwili kwa ajili ya Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Angela Loli.
Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, pamoja na majeshi yote malaika, tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti zetu na kusema: Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walio kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo ikipata uzima wa milele.
Nafikiri leo ni siku ya furaha kabisa, furaha kubwa kwa senta ya Kinesi pamoja na senta ya Ruhu, kwa kuwa leo wenzetu hawa wameimarishwa, namba nzuri kubwa kabisa, wameimarishwa watu 251. Tumshukuru Mungu. 251 sio haba, ni kanisa zima. Hapa tumepata kanisa zima lililoimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Kumbe tunamshukuru Mungu sana kwa tendo hilo kubwa. Lakini
pia dada Veronica ambaye pia ni mama yetu wa mawasiliano jimbo, kwa kukubali kufika hapa. Naomba tumpongeze kwa makofi. Naomba sasa tumalizie. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.